Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo, na ni bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Hello, shalom. Kwa majina yangu naitwa OBBY Alpha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, na niko Lokoma TV leo. Nimebahatika kufanyika baraka mbele ya macho yako na mbele ya masikio yako. Mungu akubariki sana. Subscribe Lokoma TV for more.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, na imani uko poa kabisa. Mimi jina langu naitwa Twitch, nyuma ya kamera kumuita Icon Master. Leo niko na OBBY Alpha, the main of hit song ya gospel ambayo inajulikana kama Nimshukuru. Nimepatia kwanza nikisema hivyo?
Kabisa kabisa.
Vipi kwanza brother? Karibu sana Lokoma mzee wangu.
Asante sana. Mungu awabariki sana Lokoma Empire. Mungu awabariki sana Lokoma TV, Lokoma Radio. Mungu awabariki sana kwa hii support. Ni kubwa sana kwangu.
Na imani katika story ambazo nimeweza kusikia, moja ya interview ambayo nimeiona au mbili au tatu ni the way ulivyokuwa unasema unahangaika katika maisha yako katika kujipata. Lakini ngoma umetoa karibia ngoma 24, ngoma ya Nimshukuru ndio imekuja kuletea mafanikio. Naweza nikasema hivyo au kuna mafanikio ambayo uliweza kuyapata kabla hii ngoma kuhit?
Kuna mafanikio ambayo niliyapata toka tu pale nilipozaliwa. Unaona? Nilifanikiwa kuendelea kuishi.
Hapo tunakuja kwenye misingi ya kushukuru Mungu kila hatua hapo.
Kabisa kabisa, kwa sababu kipindi ambacho mimi nimezaliwa kuna watu wengi sana walifariki. Watoto wengi sana walifariki hicho kipindi. Na kwenye kipindi cha ukuaji wangu pia kuna watoto wengi ambao walifariki. Kuna marafiki zangu pia ambao walifariki. Kwa hiyo nadhani nilifanikiwa kuwa hai mpaka hapa nilipofika. Nadhani hayo ndo mafanikio makubwa kuliko mafanikio yote duniani. Kuwa na uhai na kuwa na afya njema kama nilionayo sasa hivi. Lakini kwa maana ya vitu vya kushikika, nilianza kuvishika kabla hata wimbo wa Bora Kushukuru. Lakini wimbo wa Bora Kushukuru pia umeniongezea vitu ambavyo naweza nikasema sikuwahi kuvi experience mwanzo kama watu hivi. Nimeweza kufika leo Lokoma, sikuweza kufika Lokoma. Na najua pengine nyinyi ndio mnaweza mkawa daraja la kunisogeza mimi kunikutanisha na watu wengine. Unaona? Kwa yani mafanikio ni kila hatua ambayo unaipiga kwenye maisha yako. Ukinunua kitu kidogo ambacho haukuwa nacho mwanzo, hata ukiokota shilingi 50 hayo ni mafanikio kwako kwa sababu haukuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo nadhani wimbo wa Bora Kushukuru umeleta mafanikio ambayo naweza nikasema ni ya kawaida tu kwa kila Mtanzania ambaye anapambana.
Sawa, kwa kauli yako au story yako ulionipa kwamba marafiki wengi sana walifariki kipindi cha nyuma. Mtu ambaye hakujui labda anakuona sasa hivi kwenye hit, ngoma imehit na vitu kama hivyo, ndo anaanza kuona kwenye mitandao na anaanza kujua kama msanii.
Ndio.
Wewe ni mzaliwa wa Dar au Dar tumevamia?
Da, tumevamia na nadhani sasa hivi ndio nina mwaka mmoja Dar es Salaam, lakini naweza nikasema miaka miwili kwa sababu nishai kuja kusoma IFM pale, lakini nilishindwa nikarudi tena mkoani kwetu. Mkoani kwetu sisi ni Mbeya. Kwa hiyo nilirudi Mbeya, lakini kwa maana ya kuja sasa kupambana ndo nilikuja mwaka jana mwezi wa pili. Tarehe 10 au tarehe 12 hivi pale mwezi wa pili mwaka jana, mwaka 2022.
Watu wanasema wazaliwa, wazawa, tuseme kama mtu ambaye amezaliwa hapa Dar es Salaam, kufanikiwa inakuwa ni ngumu sana, tofauti na yule mtu ambaye ametoka mkoani. Let's say kama wewe na unasema Dar es Salaam una miaka miwili kwa sababu ulikuja ukasoma. Hem, nieleweshe au mpe somo kwa yule kijana ambaye anajua kwamba Dar es Salaam labda huenda maisha mazuri tu marahisi, nikienda lazima atafanikiwa. Wewe unasema ulikuja ukarudi tena nyumbani.
Ndio nilikuja nikarudi tena nyumbani kwa sababu mara kwanza nilikuja kwa lengo la kuja kusoma, lakini iliposhindikana nikarudi tena nyumbani kwetu kwenda kupambana. Lakini mimi ninachoamini tu ni kuwa mafanikio yako sehemu yoyote ile, na ukiona ufanikiwi nyumbani basi you should try sehemu nyingine. Lakini kitu kikubwa zaidi tu ni kuwa Mungu ndo ambaye anapanga lini upate, wapi upate, na upate kwa njia gani, ni nani ambaye nini, kwa sababu kuna watu wengine pia walitoka makwao wakiwa na mafanikio wakaenda sehemu zingine kupambana na wakarudi kwao ndo wakaja kufanikiwa.
Ndio. Kabisa.
Wakaenda huko sehemu walizoenda kupambana wakaja wakadhulumiwa, wakafanya nini. Kwa hiyo vitu ni vingi, lakini kikubwa zaidi tu tuendelee kumshikilia Mungu kwa sababu yeye ndo anajua mafanikio yetu yako wapi.
Namshukuru Mungu, ngoma yako inafanya vizuri sana, na katika history ambazo nimesikia, mmoja ya mtu ambaye amehusika hasa kwenye hii ngoma na kwa ukubwa ambao ulikuwa nao ni Marioo.
Ndio. Ndio.
Hem, tueleweshe ukaribu wako wewe na Marioo, na Marioo alihusika vipi hasa kwenye hii ngoma yako ambayo ina hit inasumbua sana, na ni ukiangalia ni msanii wa Bongo Flava.
Kabisa kabisa. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, Marioo ni msanii anaimba. Hata nyimbo za Injili pia ni Bongo Flava kwa sababu ni nyimbo ambazo zinatokea Tanzania. Tanzania ndo watu wameigeuza kuwa kama bongo. Unaona bongo. Kwa hiyo yeye anaimba secular, mimi ninaimba gospel, lakini Ukaribu wangu mimi na Marioo ulianzia kwenye nyimbo zangu. Kwa sababu nilikuwa kuna kipindi nilitoa EP, alikuwa anapenda sana kuna wimbo unaitwa Nisamee, na kabla ya hapo kuna wimbo ulikuwa unaitwa Washangazi, alikuwa anaupenda sana pia.
Yeye kukujua wewe ilikuwaje?
Ndo hata sijaelewa sasa, yani siwezi sijajua yeye alinijuaje, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, mimi nilikuwa ninamfahamu, lakini kwa yeye kuja kunijua mimi nadhani ni zile nyimbo ambazo nilikuwa ninazitoa. Sijajua zilifikaje, lakini aliziona. Na kuna wimbo unaitwa Washangazi, ndio ulikuwa wimbo wa kwanza kuupost yeye. Alafu wimbo wa pili ukawa unaitwa Nisamee, akaupost pia. Kwa hiyo kwa maana ya mimi kupata namba yake na yeye kupata namba yangu ni pale nilipokuwa nimetoa wimbo wa Nisamee, akasema nimtumie kama document WhatsApp. Kwa hiyo ndo pale ambapo ni mimi nilipata namba yake, na sio mtu ambaye naweza nikasema tulikuwa na ukaribu huo wa kuwa naweza nikampigia simu, "Hey bro, uko wapi, umekula na nini?" Au akanipigia kwa njoo twende sehemu fulani na nini. Kwa alikuwa tu ni mtu kama watu wengine tu. Lakini kuna siku akanitafuta akaniambia nimesikiza nyimbo zako nyingi na nilikuwa natamani uandike wimbo wa shukurani. Akanielekeza pale alichokuwa anakifikiria, na kuanzia hapo mimi ndo nikaanza kugenerate sasa jinsi gani ninaweza nikaandika wimbo wa shukurani. Kwa hiyo nadhani wimbo ulipatikana kuanzia hapo.
Nani wa kwanza kumtafuta kati yako wewe na yeye? Ndio, unajua kuna wasanii wanakuwa wana zile kumtafuta, brother naomba ni support, post kazi yangu na vitu kama hivyo. Unasema yeye alianza kusikiliza ngoma zako, Nisamee, na ukiangalia Omari ni Muislamu, ngoma zako za gospel za upande wa Kristo. Hapo ilikuwaje na nani wa kwanza kumtafuta mwenzake?
Kwa maana ya kumtafuta mimi ndo nilimtafuta kwa lengo la kumshukuru. Unaona, alikuwa amepost tu, ameandika tu pale OBBY Alpha afu akaweka hivi mikono. Kwa mimi nikaingia pale kumshukuru kwa bro, Mungu akubariki sana, asante kwa hii support. Ni kubwa sana kwangu na nini, kwa sababu watu wengi sana pia walinitafuta na wakanifollow kutoka pale. Na baada ya mimi kumshukuru akaja akapost sasa na huo wimbo wa Nisamee tena. Unaona, nikamshukuru tena. Akaja akapost tena, alikuwa ameenda Dubai nadhani. Akaja akapost tena. Kwa hiyo nikamshukuru tena pia. Kwa kuanzia hapo ndo akanitumia namba yake sasa kwa anaomba nimtumie huo wimbo. Kwa hiyo nikamtumia. Kwa maana ya kwanza kumtafuta mtu, mimi naweza nikasema ndo nilianza kumtafuta kwa sababu alikuwa amepost wimbo bila kunitumia message.
Lakini yeye ndo wa kwanza kukubali au kuonesha ile kukukubali wewe.
Ndio, mimi nilikuwa ninamkubali kwa sababu ni mtu ambaye amefanya vitu vinaonekana kwenye jamii. Kwa hiyo nikisema yeye ndo alikuwa wa kwanza kunikubali mimi, yeye alikuwa hajanijua mimi kabla mimi kumjua yeye. Kwa hiyo mimi nilitangulia kwanza kumjua yeye. Kuna wimbo unaitwa Daku Gumu ule. Ya. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumrecognize yeye. Kwa hiyo yeye amekuja kunirecognize mimi kwa sababu wakati mimi tayari nishamfahamu. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ndo nilikuwa wa kwanza.
Ile kuposti ngoma yako unasema ya kwanza ambapo wewe ukaanza kumshukuru, ilikuwa ulimuomba au yeye mwenyewe kwa mapenzi yake?
Ndio. Hapana, sikuwahi kumuomba kabisa, kwa sababu mimi ninaamini hata yeye pia kuna watu ambao wanawishi wamsupport. Hata mimi pia yeye mwenyewe anatamani hata mimi pia nimsupport, kwa sababu ninaposhare kuna watu ambao pengine walikuwa wamechelewa kupata taarifa kuwa ametoa wimbo, amefanya nini.
Ndio kweli.
Kwa na yeye pia kuna watu wanatamani wamsupport. Kwa sasa huwaga nafikiria kuwa nikimtafuta mtu kwa bro, naomba nisaidie, au sister yangu naomba nisaidie kupost na nini na nini. Asipokuwa amebarikiwa na hicho kitu, asipopost utajisikia vibaya mwisho wa siku. Kwa hiyo acha mtu akipende kitu alafu yeye akikipost inakuwa na nguvu zaidi hata kwako, kwa sababu utaona okay, kitu changu nimefanya, kumbe Mungu kuna kitu ameweka kwenye hichi kitu mpaka mtu amebarikiwa amefikia kupost mwenyewe bila hata mimi kumuomba. Nadhani hiyo inakuwa na nguvu kubwa zaidi.
Sawa, tumeshaweza kuona kolabo nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava pamoja na wasanii wa Injili. Kwa mfano juzi hapa Professor J pamoja na Walter, sijui ushaelewa.
Ndio.
Ngoma sasa imekuwa kubwa, nimshukuru na yeye ni mmoja ambaye alitoa idea ya ngoma hiyo. Baada ya kufanya vizuri, maongezi yenu yalikuwaje, kukutafuta, kukupongeza na vitu kama hivyo, au ilikuwaje?
Yeah, alishawahi kuniita kwake pale akanipongeza kuwa wimbo ni mzuri, na watu ambao anaishi nao pale walipenda sana pia. Sio nyimbo hiyo tu, na nyimbo zangu zingine za nyuma. Kwa hiyo nadhani tuliishia hapo tu kwenye kupongezana, lakini kwa maana ya kufanya remix ya wimbo sikuwahi kuongea naye wala sijawahi kuongea naye wala sijafikiria kuongea naye, kwa sababu yeye ni mtu anafanya kazi na amefika sehemu kubwa kidogo. Kwa sasa hivi mimi nikisema nifanye naye wimbo itahitajika mimi nimpe hela nyingi ambazo mimi kwa sasa hivi sina. Unaona, kwa ni bora labda yeye akipenda kama hivyo ndo akataka mfanye, alafu na wewe ukaona amani ya moyo wako inakuruhusu ufanye, na yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu. Kama unaona unaweza kufanya ili watu tu wakajue yale matendo makuu ya Mungu, wakajue kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. It's fine, unaweza kufanya, lakini kwa sasa hivi kwa mimi kumtafuta kwa nifanye naye Siwezi nikamlipa kabisa.
Sawa, msanii wa Bongo Flava na ni Muislamu ukizingatia Omari ametoa support kama hiyo. Nilikuwa nategemea labda hii ningeiona labda kwa Joel Lwaga pale, Boni Mwaitege na watu kama hao. Gospel wenzako, waimbaji gospel wenzako, support ikoje? Ukaribu ukoje? Mbona hatujauona hivi vitu?
Wanapenda tu ninachokifanya, naweza nikasema. Sio wote ambao nimefanikiwa kuwasiliana nao au kukutana nao, lakini nishakutana na my brother Joel Lwaga wakati nimetoa huu wimbo, kuna sehemu tulikuwa tumealikwa sehemu pamoja. Kwa aliniambia kuwa anaupenda sana pia. Kuna my brother anaitwa Elia Mwantondo na wengine wengine, lakini sio wote ambao nimefanikiwa kukutana nao. Pengine nao wanapenda na wanaendelea kusikiliza huko kama mimi ambavyo napenda nyimbo zao na ninasikiliza, kwa sababu mimi pia sio kila mtu ninampost. Kwa kama vile ambavyo mimi sio kila mtu ninampost na wao sio kila mtu atampost vile vile. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa tu zaidi tu ni kuwa ambacho tunakifanya sio cha kwetu. Mimi hiyo huduma ambayo ninaifanya ni huduma ya Mungu. Kwa hiyo hata Mungu yeye mwenyewe ndo apambane ajue hiki kitu kinatakiwa kimfikie mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Nadhani hiyo inakuwa na nguvu kubwa zaidi kuliko mimi nianze kuwaza kuwa mbona Boni Mwaitege hajaposti na wimbo umeenda, wimbo mkubwa, kwa nini na nini? Naweza nikajikuta ninatoka kwenye ule mstari ambao Mungu ameuweka kuwa inatakiwa nimtumainie yeye zaidi bila kumtumainia mwanadamu yoyote kwa anaweza kanifikisha popote, kwa sababu hata wimbo kwenda kufika kwa watu wengi sio jitihada zangu wala sio jitihada za watu hao wa gospel. Unaona? Na kitu cha ajabu zaidi tu ni kuwa watu wengi ambao wanaimba Bongo Flava na watu ambao hata waendagi makanisani wanafanya vitu vya ajabu mtandaoni na nini, ndo ambao wameushare sana huu wimbo. Unaona, watu ambao ni watu wakubwa na influence kubwa na hawafanyi gospel ndo wameshare sana huu wimbo. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kubwa zaidi kwangu.
Sawa, ukaribu wako wewe na Kajala ukoje?
Kajala wakati na post mara ya kwanza wimbo wangu nilikuwa sijamfollow naye.
Ulikuwa hujamfollow kabisa.
Nilikuwa sijamfollow kabisa kwa sababu sikutegemea kama anaweza akanisupport wala anaweza akanisababisha mimi nikamove sehemu. Unaona, kuna ile mitazamo ambayo sisi binadamu tunajiwekea, alafu kuna ile mitazamo ambayo Mungu anaiona. Lakini yeye alivyokuwa na post ile clip yangu alikuwa ameitoa kwenye account yangu, kwamba aliingia kwenye account yangu na akaona kabisa huyu mtu hajanifollow na akaipost clip iliyotoka kwenye account yangu. Unaona, nilijisikiaje sijui yani hiyo siku. Kwa sababu yani hiyo sijui ni aibu, sijui nini, yani sijui, siwezi nikaielezea vizuri, lakini nadhani unaelewa nikisema hivyo. Kwa ni kuanzia hapo ndo nikamfollow, nikaingia, nikamshukuru, akanitumia namba kwa nimtumie wimbo, nikamtumia. Na yeye alianzia kule kule kwenye ule wimbo wa Shangazi.
Yeye mwenyewe alikwambia nakutumia namba yangu hapo nitumie nyimbo.
Aliniambia nitumie wimbo, nikamwambia huku Instagram siwezi nikatuma, kwa akatuma namba. Kwa nikamtumia wimbo, kwa huwa ana view status na mimi nina view. Na ninafurahi kwa sababu amenisupport pia. Kuna baadhi ya watu wamenifahamu mimi kupitia yeye. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
Unaniambia baada ya Marioo kukutana naye alipokuita nyumbani baada ya nyimbo yako kuhit sana. Kuna watu ambao walikutana nao nyumbani kwake kwa Marioo pia walikupongeza.
Kabisa.
Tunajua Marioo yuko na Paula au kipindi hicho alikuwa aishi na Paula?
Hapana, sikuwahi kufuatilia hicho kitu kwa sababu mimi nilipofika pale nyumbani kwake ana studio. Kwa hiyo mimi nilikaa sana studio.
Kwa watu ambao uliwakuta pale Paula hakuwepo lakini.
Hapana, sikumuona. Labda alikuwa ndani. Unaona, mimi niliishia sebleni tu pale, wakacheza cheza nani magame pale, tukaingia studio tukarecord. Yeye alikuwa na project yake, alikuwa na record. Kwa akarecord pale walikuwepo wale wakina Jaiva sijui Baita Beast na wengine wengine pale. Watu walikuwepo pale, ma producers na nini. Ndio. Kwa hiyo sikufanikiwa kumuona.
Sawa. Nataka kujua majibu ya judges pale ulipoingia Bongo Star Search, kwa sababu moja story yako nilisikia ulipitia pia kwenye Bongo Star Search.
Ndio.
Majibu yalikuwaje baada ya wewe kuimba?
Niliimba vizuri, walipenda nilivyoimba, lakini kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Mpenzi, Mpenzi Wewe.
Uliimba nyimbo gani kwanza?
Ni wimbo wa inspiration ambao unamzungumzia. Yaani mimi ninazungumza na mtu ambaye ninampenda na sitamani apotee.
Mtu pekee kionjo kidogo kidogo tu album.
Ni wimbo ambao nitautoa hivi karibuni kwa hiyo kabisa kabisa.
Kwa utakuwa unatupa exclusive hapo.
Kwa hiyo ni wimbo ambao ninazungumza, jina tu ndo nilikuwa ninatamani likae hivyo ili pia watu wafikirie hivyo.
Okay.
Lakini humu ndani nadhani ni kitu ambacho watu wanakifikiria kiko hivi alafu kiko hivi. Ni nyimbo ya inspiration ambayo inaendana tu na hii Bora Kushukuru. Ndio. Na huu nadhani ndo ulikuwa wimbo wa muda sana kuliko hata huu Bora Kushukuru. Kwa hiyo Nikaimba ule wimbo wakapenda, lakini sikuwa na confidence. Na mimi naweza nikakiri hicho kuwa sikuwa na confidence wala sikuweza kustahimili kuimba vizuri mbele ya watu ambao naona kabisa wana influence kubwa na nini, na ndo nawaona kwa mara ya kwanza. Alikuwepo Omari Nyembo. Omari Nyembo ni Ommy Dimpoz kabisa.
Ommy Dimpoz.
Alafu alikuwepo Lady JD, alikuwepo Master J, alikuwepo na Madam Rita.
Master J na Madam Rita pale.
Yeah. Walipenda, lakini ndo hivyo, sikuwa nina confidence, na Lady Jaydee ndo alisema kuwa sina confidence. Kwa ninamshukuru sana kwa sababu kipindi hiko nadhani ndo yalikuwa majibu ambayo yalinifanya mimi niende nikapambane vizuri zaidi, na here I am. Mungu ni mwema sana. Kwa ninawapenda na sijawahi kuwachukia. Yaani watu wasije wakaniquote vibaya kwa ninawachukia. Ni watu ambao wanatengeneza vizuri njia za watu, watu wamefanikiwa wengi sana kupitia BSS.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana.
Sawa, kuna kijana ambaye anaendesha bodaboda sasa hivi. Haoni future yake kabisa.
Kabisa.
Lakini wewe unasema ni moja safari yako ambayo ulipitia kwenye bodaboda na mpaka ukawa unalala kwenye bodaboda. Hem, nipe story kidogo kwa kumalizia. Ilikuwaje story ya wewe kulala kwenye bodaboda? Yaani ulikuwa hauna nyumba, hauna sehemu ya kulala au ilikuwaje? Na mtu unalalaje kwenye bodaboda yani?
Hey, nadhani hapa kuna pikipiki.
I say.
Unaona kulala kwenye pikipiki nadhani ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Pengine unajua sometimes tunaongelea situation zetu kwa watu ambao wana hali nzuri kidogo. Kwa hiyo wanakuwa hawaelewi kuwa huyu mtu anatuigizia au anafanya nini. Kuna watu wamekuja wakanitumia DM kabisa kuwa maisha magumu sio ndo kitu cha kushindania sijui na nini, lakini mimi nilikuwa ninaelezea vile kwa kuelezea ukuu wa Mungu, nikimaanisha kule alikonitoa mpaka hapa nilipofika.
Ndio.
Sio nguvu zangu, kwa sababu mimi nilikuwa sina hata sehemu ya kukaa. Na bodaboda ambayo mimi nilikuwa ninalala juu yake ilikuwa ni bodaboda ya mkopo, sio ya kwangu. Nilikuwa nimekopa bodaboda. Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa tu ni kuwa kulala kwenye bodaboda inawezekana, na kitu ambacho naweza nikamshauri mtu mmoja ambaye labda anasema haoni future yake. Inatakiwa yeye awe anajua anakiona nini kutoka kwenye hiyo bodaboda. Yaani anajiona yeye ni mtu gani kutoka kwenye hiyo bodaboda, kwa sababu ukiona bodaboda, yes, utakuwa bodaboda. Tumeona watu wengi sana wanaendesha bodaboda toka tunazaliwa mpaka hii leo. Lakini tumeona pia watu wengi ambao walikuwa wanauza karanga, lakini sasa hivi wanaendesha magari makubwa, wana majumba, wana nini. Kwa hiyo kile kitu ambacho unakiona wewe, Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sijajua kwa upande wa watu wa Waislamu Korani yao inasemaje.
Unajua watu wanajiuliza kwenye bodaboda, unajua ukilala mtu kuna ile kugeuka, kufanya nini, kufanyaje, labda usinzie ujiegeshe sehemu.
Labda nikuulize wewe.
So kwako wewe ilikuwaje hapo brother, ulikuwa ugeuki, yani ukilala ndo mpaka asubuhi?
Kwanza nikuulize, ni mara ngapi umepita saa 8 usiku, saa 9 hivi ukakuta bodaboda wamepaki sehemu pikipiki wamelala? Bali mpaka kumuita sasa unawaamsha kwa oya, nataka unipeleke sehemu fulani.
Mimi najua ile ni kama dakika 5, yani kwamba umejiegesha umesinzia.
I say
Kumbe ile ndo maisha ya watu.
haiwaki dakika 5, kuna watu ndo wanaishi hivyo. Na ukipita hapo Sinza hapo, kuna watu wengine wamepata ufadhili kidogo wanalala nje ya duka la mtu. Unakuta labda mtu aliweka kanini kakapeti kake kale ka kijani kale, mtu ndo analala hapo. Lakini mimi sikuwa ninafahamiana na mtu hapa Dar es Salaam, na sikuwa ninatamani mimi niwe chanzo cha mtu mwingine kukosa amani kwenye nyumba yake au kushindwa kufanya baadhi ya vitu kwa sababu mimi nipo. Kwa nikaona as long as bodaboda ipo na I can afford to sleep on it, nikaona ninaweza nikalala. Lakini nilikuwa sina.
Ulikuwa hauna ndugu kabisa hapo Dar es Salaam?
Dar es Salaam alikuwepo ndugu, lakini alikuwa anakaa mbali. Na mimi sikuwa ninaweza ku afford hayo mafuta ya kutoka huku kwenda mpaka kule, alafu kurudi huku. Ilikuwa ni Kitunda shule kule ndani kabisa. Unaona, alafu mimi bodaboda nilikuwa ninafanyia Sinza. Kwa hiyo kuna kahistoria pia hapo katikati, lakini sio vizuri sana kuweka kila kitu kwenye mitandao. Hii mitandao inasema vitu vinafikaga mbali.
Sawa, Obby, kwa kumalizia, wewe ni kijana, I know that. Vipi status yako ya mahusiano kwa sasa hivi?
Kama kuna mtu ananiona na anaona kabisa naweza nikaendana naye, basi jamani anitafute, kwa sababu na mimi mwenyewe niko ninamtafuta huyo mtu.
Unataka kusema uko single kijanangu?
Niko single kabisa. I am 23 years old. Nina miaka 23. Ninapambana jamani, ninapambana vizuri. Kwa hiyo usihofu kuhusu familia yetu. Familia yetu itakuwa chakula.
Kwa muda gani upo single labda?
Almost a year. Ile unakaribia mwaka hivi. Yeah.
Hapo nyuma ulikuwepo na mahusiano
Nishaikuwa na mahusiano ndio.
kabla hujajipata kama hivi, kwa maneno ya mjini ya vijana.
Kabisa.
Kabisa. Bado sijajipata lakini.
Angalau kuna kahatua sasa hivi.
Ndio.
Ilikuwaje hayo mahusiano ya nyuma yakavunjika yakashindwa kuendelea na vitu kama hivyo?
Nadhani yote hayo ilikuwa ni mipango ya Mungu, siwezi nikajua ilikuwaje au yule mtu hakuwa mzuri au sikuwa mzuri au maisha yangu yalikuwa magumu zaidi au kipi, lakini nadhani yote yalikuwa ni mipango ya Mungu. Lakini still looking forward, nadhani hivi karibuni tu naweza nikapata mtu ambaye Mungu anasema sasa this is.
Chanzo ilikuwa ni nini mahusiano kuvunjika?
Chanzo ni Mungu. Chanzo ni Mungu. Naona Mungu akuona kuwa hapa para pengine mimi ndo ningekuwa chanzo cha maumivu kwa mtoto wa watu au yeye ndo angekuwa chanzo cha maumivu kwangu. Kwa hiyo Mungu akuruhusu mahusiano yafike mbali.
Lakini mlitambulishana nyumbani na vitu kama hivyo.
Hapana, hapana. Hapana tu.
Na mlikuwa mnaishi sehemu moja lakini.
Hapana.
Ilikuwa ni mahusiano tu ya girlfriend na boyfriend.
Mahusiano ya kawaida, yale ya kuanzia mwanzoni sasa kuwa ndo tuje tufike huko mbali na nini. Ndio.
Sawa, labda wewe unapenda mwanamke wa aina gani labda?
Mtafutaji tu, mhangaikaji kama mimi, lakini kikubwa zaidi awe anajua ni nini anakifanya, kwa maana ya kuwa ajue kusudi lake, kusudi la yeye kuwa duniani, ili mwisho wa siku nikienda mbinguni basi niwe naona na yeye nipo naye mbinguni. Kwa hiyo ninatamani mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ana hofu ya Mungu na anajua ni kipi ambacho anakifanya.
Akitokea mwanamke ambaye amefanya plastic surgery, yani amejibadilisha maumbo, akahitaji kuwa naye kwenye mahusiano, unaweza ukadate na mwanamke kama huyo?
Sijafikiria hicho, nadhani ni swali ambalo limekuja ghafla kama kibao. Kwa hiyo sijalifikiria vizuri, siwezi, unajua nisije nikajibu hapa kwa kukurupuka alafu yakaja yakanikuta kuwa sasa ndo huyo, alafu ndo unampenda Mungu ndo anakuambia ndo huyo, kwa sababu Mungu ashai kumwambia mtumishi wa Mungu kuwa akaoe kahaba. Sasa sijui unakataaje. Mungu ameshai kumwambia, nadhani ni kama sio Hosea, nimesahau kidogo hapo, lakini kuna mtumishi wa Mungu aliambiwa akaoe kahaba.
Sawa, katika rangi unapenda rangi nyeupe au nyeusi?
Napenda yoyote tu ambaye Mungu ataniletea.
Blaza, kweli blaza?
Kabisa kabisa, yoyote tu ambaye Mungu ataniletea, kwa sababu nitakuwa na amani na huyo mtu. Mungu akileta kitu afu analeta na amani yake. Yaani ukimuona wenzio wanaweza kuona ah, huyu yupoje huyu, lakini wewe ndo amani yako ndo iko sasa. Kwani ukimuona unasema oh, asante Mungu.
Sawa, kuna watu wengine wanaofahamu kwamba ukidate na mtu maarufu anakuwa na mambo mengi sana, mahusiano yanakuwa yako strong. Vipi akatokea mtu maarufu akahitaji kuwa na Alpha kwenye mahusiano?
Ikitokea na Mungu akanipa amani, mimi I am ready. Niko tayari kabisa. Yaani unajua haya mambo ya Mungu sio ya kuyapangia. Yaani unaweza kusema mimi sitaki, alafu Mungu akakwambia sasa hicho ndo mimi nataka. Wewe unahisi wale wakina Paulo na Sila walivyokuwa wanatumbukizwa motoni walikuwa wanajisikia vizuri, au Yesu alivyokuwa anateswa msalabani, unahisi alikuwa anajisikia vizuri?
Ila ni makusudio na ni maelekezo ilibidi afuate.
Alikuwa hajisikii vizuri. Au Mungu alivyokuwa anamtoa mwanae wa pekee kwa sasa nenda duniani kafe kwa ajili ya dhambi zao, unahisi alikuwa anacheka tu kwa ah, nenda nenda kafe? Alikuwa anapitia maumivu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu siwezi nikavisemea mimi kwa sababu Mungu ndo huwa anakuwaga muamuzi wa hivyo vitu. Ninachozidi kumuomba tu Mungu tu ni kuwa azitiishe tamaa za mwili wangu, azitiishe tamaa za moyo wangu, atiishe macho yangu, nione tu vile ambavyo yeye anataka mimi nione. Yaani nikiona kwa macho yangu ya kawaida, siwezi nikafika sehemu yoyote ile ambayo itamtwalia yeye utukufu, na lengo langu mimi tu ni kuwa watu wamtukuze yeye kupitia maisha yangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana brother kwa time yako na exclusive ambayo umenipa hapa, ngoma ambayo uliimba BSS wakakwambia kama haujiamini, ndio umeniambia inakuja kutoka. Kwa hiyo mimi naisubiria kwa hamu sana hiyo.
Natoka.
Na mimi ni shabiki.
Amen, amen. Mungu akubariki. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Na ni bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Hello, shalom, kwa majina yangu naitwa OBBY Alpha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, na niko Lokoma TV leo. Nimebahatika kufanyika baraka mbele ya macho yako na mbele ya masikio yako. Mungu akubariki sana. Subscribe Lokoma TV for more. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, Maana hata kuna wengine hawajafika nilipo, na ni bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Hello, shalom. Kwa majina yangu naitwa OBBY Alpha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, na niko Lokoma TV leo. Nimebahatika kufanyika baraka mbele ya macho yako na mbele ya masikio yako. Mungu akubariki sana. Subscribe Lokoma TV for more.